Ripoti za siku ya leo zinatoka stesheni. Pengine labda eneo tulilosimama linaweza likawa linakuvuruga kutokana na sikukuu ya Krismasi, na leo ni Boxing Day tarehe 26. Watu bado wanafungua zile zawadi ambazo wamezipata kwa siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku kuu. Kwa LAURENCE yeye kapita hapa kuelekea kwenye eneo lake la kazi, lakini tukatamani tupate wasaa wa mazungumzo naye tusikie yapi ni maoni yake kufuatia game ya tarehe 24. Jana ilikuwa sikukuu, hatujapata wasaa wa kuzungumza. Jana ametazamaje game ya watani wao Young Africans? LAURENCE, uhali gani kaka?
Niko Nyemba Nyafeti, habari ya asubuhi.
Salama, uko vizuri kaka?
Niko vizuri kabisa, kumekucha salama, siku ya Boxing Day tuko sawa sawa, tumesherehekea Christmas vizuri. Bado wengine tunaelekea na majukumu, wengine wako kwenye mapumziko, ndio kawaida nchi inajengwa hivyo, hatuwezi kulala wote, wengine wanapumzika, wengine tuko kwenye majukumu. Kwa ujumla niko salama, si wewe?
Salama. Hivi ikipita Krismasi unaendelea kusema heri ya sikukuu ya Krismasi au ndo inakuwa tayari imesha tarehe 25?
Bado inaendelea mpaka tarehe 1 ya Christmas, kutakia na heri bado kunaendelea, japo imeshapita, lakini kwa sababu ndio kipindi chote hiki cha Christmas mpaka tukute mwaka mpya, maana wote siku hizi zote bado tunatakiana heri ya Christmas japo imepita.
Tuliwasiliana ukasema haukuwepo Dar es Salaam, ulikuwa nje ya mji ya jiji la Dar es Salaam. Simba Sports imecheza kwa Kagera lakini ikarejea hapo ikacheza na JKT. Lakini kwa JKT imeonekana kuwa na uzito zaidi kuliko kwa Kagera Sukari. Nini ambacho ulikibaini ama umekiona kama tathmini yako kwa dakika zote 90?
Nimeona ni game. Game hutaki kwenda na matokeo mkononi. Game kama ninavyosema kila siku, kila approach ya game inakuja game tofauti. Yaani huwezi kukariri kwamba kwa sababu nimeshinda goli hizi nikaenda na mechi hii nitashinda goli hizi. Mpira uko hivyo. Mpira unatakiwa kuheshimu mpira, kila mtu anakuja na approach yake. Unaona JKT walivyokuja, walikuja na mpango wao kwamba wao wanawacha Simba wacheze mpira, wao wanabaki nyuma, wana block. Walifanikiwa katika mpango wao. Kwa hiyo nadhani matokeo ya game, lakini inasababishwa na vitu vingi, kuna vitu nje ya uwanja, kuna kawaida. Nadhani taswira ya mechi ya JKT imetoa taswira kubwa. Mimi nitumie tu TV yako hii WeSport kuambia hata viongozi wa Simba, hata viongozi wa Yanga, kwa hiki kinachoendelea kwenye viwanja, nadhani ni uzalishaji kwa vilabu ambavyo vina status kubwa, vina karia kubwa kwenye mpira nchi hii, mpaka ile hii hawana viwanja. Wanapotangaza kwamba uwanja wa nyumbani unakuwa kama uko ugenini. Angalia ambavyo mechi imekuwa ngumu ya JKT, unaona watu asubuhi wanaenda KMC pale, umemkabidhi mtu uwanja. Kwa muda mwingine ndio huwezi kumpangia mwenye nyumba. Yaani mwenye nyumba anaweza kaamua, japo kuna kuwa na haki, lakini anaweza kaamua akasema mimi nimeamua nyumba yangu kwa leo uondoke, naweza kubomoa. Ndio ambacho anataka kutuonyesha KMC.
Kwamba
Ukosefu wa nidhamu, hatuheshimiani, kama taratibu za mpira zinajulikana. Hakuna kiongozi wa KMC ajui kwamba mtu akiwa na mechi siku hiyo hutaki kwenda kufanya buguza, lakini kwa makusudi wanafanya, na bodi ya ligi ipo, vitu hivi vinaendelea, mwisho wa siku vinaleta ukakasi kwenye mpira wetu. Lakini ni kosa la wao Simba na Yanga kutoka kila siku kutaka kuwa wapangaji, mwenye nyumba anaamua anachokifanya. Kwa mwisho wa siku unaona jinsi ambavyo mazingira ya mechi ya JKT na Simba yamekuwa ngumu. Yaani mtu yuko nyumbani lakini kama yuko ugenini haina maana hata ya kuwa nyumbani, kwa sababu uko nyumbani kama uko ugenini, uko ugenini kama uko ugenini, yaani mambo ni yale yale.
una wasiwasi kuna figisu ambazo zimefanyika?
Kinachofikirisha ni matukio ambayo hayaendani kimichezo. Maanisha kwamba matukio ambayo kwamba ukishakabidhi mechi, mwenyeji wa hiyo mechi hutakiwi kuwepo timu yoyote kuingilia huo mchezo asubuhi. Unatakiwa uache ile game kwa sababu mmeshakabidhi uwanja kwenye bodi ya ligi, mnaenda kufanya nini? Hakuna kiongozi wa KMC asiyejua taratibu hizo za mpira zinasemaje. Lakini kwa makusudi wanaenda kwa lengo gani? Wanazuga kama wanagombana, kumbe wana mambo yao, mambo meusi wanayoyafanya. Yale yale ambayo watu tulipigia kelele kwa mtanda ndio yale yamejionyesha KMC, vitu ambavyo vya aibu kwenye mpira wetu. Mpira tunasema ligi inakuwa, lakini tunaendelea kufanya mambo ya ajabu. Lakini ukirudi kwenye jambo la msingi, ni wao wenyewe viongozi Simba na Yanga, kwa nini wanaruhusu jambo hili? Wapambane, wajenge viwanja. Mimi kila siku naongea, haiwezekani taasisi kurugenzi wilaya ya Kinondoni wanafanikiwa kujenga uwanja, Geita wanajenga uwanja, eti Simba na Yanga washinde kujenga uwanja. Kuna kitu ambacho kinafikirisha, lakini mwisho wa siku ni kama fumbo limefumbwa, tunashindwa kulielewa. Naomba hili fumbo kama inawezekana walifungue. Mimi niseme kama inatokea mechi labda uwanja wa Taifa, tunaenda kucheza Simba, ikitokea unafika pale getini ukaambiwa kuna kapu hapa ambalo la kuchangisha mchango wa uwanja, kila mechi iwepo pale, sidhani kama tutashindwa.
Uwanja.
Walifanya Arsenal, wanasema ndani ya miaka hii mitano hatuna lengo la kuchukua wachezaji wa gharama kubwa, tutashusha matumizi ya klabu, lengo hela nyingi ziende wapi? Kwenye ujenzi wa uwanja. Ndio hiki ambacho takiwa liwe somo. Kwa mwisho wa siku huo ni ladha ya mpira, huo ni kinacho ni madudu yanayoendelea mwisho wa mpira, inakosesha ladha ya mpira. Watu wanapambana, kumbe watu wengine wanafanya mambo meusi yasiyokuwa na maana. Kweli imeonyesha, inafikirisha kulingana na matukio yaliyojitokeza. Yeah.
Lakini sasa turudi kwenye eneo la kiwanja lenyewe. Utalizungumza, lakini ndio eneo ambalo linakupa wewe furaha na linaweza likakupa maumivu vile vile. Dakika za jioni sana. Ugumu wa matokeo umesababishwa na mazoezi ya KMC ama kuna linginelo ambalo liliona kwa JKT?
Mimi napenda kumheshimu na mpinzani. Tumpongeze kocha wa JKT Tanzania, nani anaitwa ile Hemedi.
Hemedi.
Hemedi unaona namna ambavyo alikuwa prison ya msimu ulioisha na prison ya msimu iko tofauti. Kwa hiyo Hemedi ni mtu mzuri wa mbinu, alimpa maswali magumu Fadlu Davids. Nafikiri Fadlu yeye alienda vizuri, lakini nafikiri kuna sehemu alikosea kipindi cha kufanya sabu, kipindi cha pili aliingiza watu ambao kama timu akaipa pumzi JKT. Walipopata pumzi watu ambao walikuwa wamefanya sabu wakawa na attack Simba. Ilikuwa mechi ngumu sana, ingetokea hata sisi tukapoteza ile game. Kwa hiyo mimi nimpongeze kocha wa JKT, niwapongeze wachezaji wa JKT, walifuata maelekezo ya kocha wao na walicheza katika ubora. Kwa hiyo muda mwingine matokeo yakiwa hivi, natakiwa tuwapongeze hata wapinzani, kwa sababu hutakiwi wewe kushinda peke yako. Unamwambia kila siku mpira uzani wake sio kama ngumi kwamba mnapima uzito kwamba inaonekana kilo 50 na kilo 40, tayari mwenye kilo 50 anawaka ushinda kulingana na uzito, kwa sababu akikupiga ngumi moja inakuumiza.
Elie Mpanzu. Elie Mpanzu mechi yake ya kwanza ameonekana pale Kagera, mechi ya pili ameonekana KMC. Umemtazamaje mchezaji Elie Mpanzu? Umemzungumza sana mara kadhaa hapa stesheni.
Yani nasema unapotaja Elie Mpanzu unakuwa anza na kusema nabii. Nabii Elie Mpanzu, unaona ambacho alikuja kukifanya, alikuja kufanya kitu cha tofauti kabisa.
Nabii mapema.
Nabii Elie Mpanzu, vitu hivi kwa naona kwa kina Okwi zaidi ya misimu mitano sita hatujaona winga ya namna hii. Na winga ambaye anapunguza, winga ambaye analitaka box muda wote. Hatujaona, yani timu zote zinazocheza ligi kuu zaidi ya miaka 5. Anatuletea vitu vya Okwi, anatukumbusha Okwinyi wa Uganda. Kwa nafikiri huyu Elie Mpanzu kaja kutuletea hadithi nyingine ambayo ilikuwa imeshapotea kwenye ligi yetu kwamba matokeo ya ngungwa ngungwa na, lakini unamwona Elie Mpanzu analainisha mpira, beki zinapata tabu. Mambo yanakuwa safi. Sasa Elie Mpanzu amekuja kutuonyesha vitu ambavyo kidogo Miquissone kabla hajaondoka kwenda kule alijaribu kuvifanya. Lakini huyu kaja ana ladha ya tofauti kabisa.
Kaka amekimbia.
Atawatengua nyonga, atawatengua tu nyonga. Mtu bora hasubiri majaribio, mtu bora hasubiri kujiuliza. Yaani mtu bora ukimpa mpira tu namna anavyopokea mpira, anavyo dribble, unaona kabisa hii ni mali. Elie Mpanzu ni kweli hakuwa kwenye malengo ya kucheza kwenye ligi yetu, hakuwa kwenye malengo ya kubaki Afrika kulingana na kiwango chake. Ni namna hata ameenda Ubelgiji mambo yamegoma, lakini unaona namna wachezaji wake ni compact ya Ulaya kabisa. Kwa hiyo Elie Mpanzu tuite ni nabii Elie Mpanzu. Kaja na vitu bora kabisa katika mpira. Kaja na sehemu ambazo ngumu tunawaza hazilainishi, Elie Mpanzu analainisha.
Faida ambayo umeiona kwa Elie Mpanzu kuwepo kwake hapa toka kufungwa kwa dirisha kubwa la usajili na sasa kwenye dirisha dogo anapata nafasi ya kucheza, inaweza ikawa imechangia kwa kiasi kikubwa kile ambacho mmekiona kulikoni angeingia sasa hivi kwenye dirisha dogo la usajili na kuanza na kikosi.
Nadhani angeanza na kikosi ingekuwa ni shida. Ingekuwa ni shida kwa sababu leo hii tunazungumzia maforward wana goli 7, goli 6. Yaani ndo kama ndo inaonekana ndo top score. Nafikiri angeanza yeye sasa tungekuwa tunazungumzia goli 15, goli 20 kasoro. Kwa sababu unaona kabisa ndani ya mechi mbili on target kapiga zaidi ya 4 au 5. Ni kwamba tunawapongeza makipa tu wa timu pinzani, wamekuwa makini kuzisoma movement zake, lakini kama wangekuwa hawajatulia sasa kwa sababu Elie Mpanzu ana zaidi ya goli 3 au goli 4. Kwa hiyo nadhani angeanza na timu toka mwanzo. Sasa hivi tungekuwa tunazungumzia na goli 10 na goli 20. Na ukumbuke hapo yeye ni winga sio forward, lakini analainisha timu. Anatoka pembeni anaingia katikati, ana dribble, anafanyaje? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tulivikosa mwisho wa siku. Angalia kwenye mechi ngumu kama ile ya JKT, wamecheza compact, lakini Elie Mpanzu anaweza kuwafungua na kuweza kumtafuta golikipa yuko wapi. Ndio maana nikamwambia tumepata ladha ambayo tulishaikosa muda mrefu watu wa Simba, sababu tunapenda vitu kama hivi. Tunapenda unaposema biliani uwe na viungo vya kulainisha biliani, yani uwe na viungo. Elie Mpanzu ndio kaleta hivyo vitu ambavyo tulivikosa. Tulikuwa tunawaza siku zote, unaona tunasema tegemeo kina Kibu Denis wanatusaidia, lakini hatukuwa na mtu wa namna hiyo kwamba ana dribble mpira, anapunguza watu, anatuliza timu. Yaani anapopunguza mpira anajua anafanyaje. Anapiga, anaweza kutoa pasi kwa sababu alikuwa anapiga pasi fupi fupi. Kwa namna tu ambavyo Fadlu Davids anatakiwa jambo lile mtu alifanyia mazoezi sana watu wamzoee, watu wachezaji wenzake. Sababu uliona kuna pasi zingine alikuwa anatoa wanapishana na watu kwa sababu yeye anataka twende twende chap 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 ka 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 ka.
Yaani
Yani haraka kama zege linachanganywa, kwa sababu ukichelewa zege likikauka huwezi kujenga, linaganda.
alinaganda
Ndio Elie Mpanzu kaleta mfumo huu wa mchanganyo wa zege. Kwa hiyo wachezaji wa Simba ndio msome Elie Mpanzu waende naye haraka. Timu zitapata tabu sana kwa Elie Mpanzu. Elia, Nabii Elia analeta shida sana kwa timu pinzani, wajipange.
jina lake linabeba uhalisia
Ni nabii yani jina lake lilivyo ni kweli kabisa, amekuja kufanya mambo ya kinabii, amekuja kuleta ujumbe kwenye mpira wetu.
anaitakasa si.
Analainisha Simba yani, sababu sisi tulikuwa tunapiga tunalalamika, tunasema kweli tunapata matokeo, lakini kwenye safu ya ushambuliaji mpaka dakika japo tunapata matokeo, lakini safu ya ushambuliaji inaonekana kidogo ndio ilikuwa imesinzia. Kwa hiyo Elie Mpanzu kashatua pale, wakiliana na huwa mambo yanakuwa mazuri, mpira unalainishwa, biliani inakuwa safi kabisa.
Wapo ambao walikuwa wanazungumza, mashabiki ambao nimepata nafasi ya kuzungumza nao walikuwa wakimuona Mukwala kwenye mbio za ufungaji bora kwa maana kuwania kiatu. Wengine walimuona Ateba ni ana cha ziada zaidi ya Mukwala, lakini wakadai uwepo wa Elie Mpanzu utalirahisisha eneo lao kupata idadi kubwa ya mabao. Wewe unaliona hilo?
Naliona hilo katika mfumo ambao hata sisi tulikuwa tunaongea kwanza mwanzo. Mimi toka mwanzo nilikuwa naongea na watu wanajaribu kuwaponda Ateba na mwenzake Mkwala. Nikasema kuna shida kwenye watu ambao wanacheza nao pale mbele, hawawapi pasi za uhakika. Unaona Chasambi ambavyo amefanya, ametoka na hat-trick ya assist.
Ya assist.
Assist tatu za maana kwamba tamaa ile ya kufunga kweli unakuwa nayo, lakini mwenzake akiwa kwenye nafasi nzuri, toa pasi mtu amalize matokeo, ndio kazi yao Mkwala na mwenzake Ateba. Nadhani kwa mfumo wa Elie Mpanzu amekuja akaendelea kupewa nafasi na uona ubora wa mafuadi wa Simba. Mafuadi wa Simba ni bora sana. Basi tulikuwa tunakosea tu sehemu ya mbele pale. Mara nyingi kila mtu anakuwa na tamaa. Ni swala lake Fadlu Davids arudi uwanja wa mazoezi, ajaribu kuambia pale watu wa mbele, mafuadi, mawinga, wajaribu kuwachezesha mafuadi wacheze kwenye mpira katika kiwango chao, kwa sababu kuwanyima pasi mwisho wa siku tutawalaumu, lakini ukweli ulivyo ni kwamba ni forward bora sana, forward za kiwango sana. Kwa na Mpanzu kaja na waona urahisi wa Ateba na mwenzake Mkwala, kwa sababu leo hii kila atakayeanza unaona mambo buli buli.
Kama ulivyosema unabii kwa upande wa Simba Sports umeletwa na Elie Mpanzu, huku pia dua zilifanya kazi kwa Young Africans. Prince Mpumelelo Dube mechi yake dhidi ya Mashujaa alipata hat-trick. Mechi iliyofuata Prison alifunga bao lake moja yakawa manne. Jana pia amefunga, idadi yake inahesabika kuwa 5. Stefan Kiazizi kafungua kaunti yake kwa bao la penalty. Unawatazamaje Young Africans mara baada ya ujio wa mwalimu mpya Sead Ramovic?
Nawapongeza kwa ushindi, lakini ukweli ukizungumzia mpira unafikirisha. Unafikirisha kwa sababu uzuri hizi game zimeonekana. Sawa, inaonekana wanasema Simba alivyoshinda na Tabora ni kwamba Tabora alikuwa hajakamilika. Lakini vile vile tunapata shaka matokeo ya Prison alivyocheza na Yanga na alivyocheza na Simba. Unashuhudia jana Dodoma Jiji amecheza na Yanga, lakini unaangalia matokeo ambayo Dodoma Jiji alicheza na Simba. Matokeo ambayo yanaleta mashaka kwa kweli, kwa sababu hizi timu unaziona zinapocheza na Simba zinakuwa compact sana, zinakuwa kwenye utimamu mzuri sana. Lakini unashangaa mechi kama jana unaambiwa kipa hajacheza zaidi ya mechi 10 hayupo, leo hii mtu anakuja kumpanga kipa anazurura, utafikia anaokota matembele kwenye bustani ya mboga. Ni jambo la ajabu. Ndio niwapongeza walioshinda, kwa sababu walioshinda wamenufaika. Aliyekula kala, aliyefanya uzembe akabaki na njani yeye Dodoma Jiji. Lakini mwisho wa siku nagundua ni mechi ya wanandugu, mechi ya wenyewe. Anthony Mavunde alikuwa amekalisha ongea mwenzake Mwigulu Nchemba kwamba kutana Black Star na Yanga, kama anasema kwa sisi wafugaji mafahali alikuwa anapambana kwenye zizi, wewe mfugaji unapiga mluzi tu, unafurahia ubora wa mafahali, furaha ya ufugaji wako. Ndio ambacho kimetokea jana. Anthony Mavunde naye ndugu yangu wa Dodoma jana alikuwa amekaa tu anakula mvinyo, anaangalia wanavyotakata, kwa sababu huku Yanga ndio roho ilikozama, Dodoma Jiji ndio nyumbani. Basi amemaliza pale, kawaita vijana wanafanya party ya kufurahia game. Kwa namna ilivyo, unampongeza Dube kwa sababu alihitaji vitu kama hivi kwa ajili ya kuwa imara, kumjengea confidence, kwa sababu alishapoteza confidence, alishapoteza kujiamini uwanjani, kwa sababu unajua unapoletwa kwa ajili ya matumaini ya kuibeba timu, alafu mwisho wa siku ufanye yale matarajio, unakosa raha. Alafu unakuta watu ambao waliokutegemea wewe na wanatarajia makubwa kutoka kwako, alafu ufanye yale, inakuumiza sana. Nimpongeze kama alienda kufanyia maombi, Mungu amemsaidia, analiona lango sasa hivi. Ndio maisha ya soka tunayotaka, ushindani uwepo, ushindani wa dhahiri ambao kama unavyoona ligi imekuwa bora, lakini muda mwingine timu zinatuangusha. Bato tunataka kama hivyo ya JKT, muonyeshe bato, lakini bato isiwe upande mmoja tu kwa ajili ya Simba. Mechi zingine mkija mnacheza kama mnacheza bonanza, mnaharibu ligi na mwisho wa siku ligi inakosa testi. Wawape kipimo kilichokuwa sahihi. Kama mtu anapata matokeo apambane, apate matokeo. Unaona kabisa Simba jioni, mida ya jioni kabisa ya lala salama, kila mtu akishakata tamaa, mwingine akishatoka anaondoka. Lakini wanasema unaenda kumkamata Kapombe, refa anaweka tuta. Japo watu wanalalamika, lakini nikauliza watu kwenye box, hata kama mtu hana mpira hataki kufanyiwa rafu, kwa sababu kufanyiwa rafu ni kosa. Sababu leo hii tukisema tucheze mpira yote anayefanyiwa rafu ndio atakiwa liwe tuta. Wengine waje watapigana watu mabuti, utavunja mtu mguu, mwisho wa siku itakuwa ni shida. Lakini sheria za mpira zinasema ukiwa kwenye box utakiwa kumchezea mtu makosa, ukikubali wanakubali kwamba mtu amefanyiwa kosa, wanasema oh, hakuwa na mpira. Ukiwa huna mpira ndio utakiwa ufanyiwe rafu. Sio kweli. Hata hivyo yule aliye control mpira naye alishika vile vile. Kwa hiyo mwisho wa siku tunajipa upofu ambao hauna maana, lakini Mungu safari yuko na wao na anawajibu. Unaona jana Dube anapepesuka mwenyewe, nguvu hana, anadondoka, refa anaweka tuta. Kwa hiyo mwisho wa siku unapata ukakasi kuizungumzia penalty ya Simba, kwa sababu na wewe yanakutokea yale. Bado kuna ngumi imetokea Baka kati ya ngumi ngoma kambani. Kwa hiyo hata ukilaumu muda mwingine makosa ya kibinadamu, sasa wao ndio wana makosa mengi kuliko, sababu Baka ile alikuwa anapewa njano, anakula umeme anaondoka. Unajiuliza Yanga bila Baka maisha yangekuwaje? Wangerudi kule kule kwenye maisha yao. Kwa hiyo mwisho wa siku tuache mpira uzungumze, tupe nafasi mpira uzungumze, maneno tupunguze, tuache kwenye pichi mambo yazungumze. Akitokea kwako unajua na kwa mwenzio anatokea. Kwa hiyo tujadili mpira.
Mlizungumza kuhusiana na ubora na mkawa mnapigia sana kelele ubora wa Young Africans unaonekana kushuka kama ambavyo mlivyokuwa mmezungumza awali. Hivi sasa ni hamasa imeongezeka au ubora umerejea?
Hakuna ubora wala hamasa iliyorejea, bali wanaona kusoma labda mambo meusi yamerejea tena.
Sababu ubora huwezi kusema ubora, unaangalia mechi na Dodoma Jiji sio compact. Leo tunazungumza mechi bora ni JKT na Simba. Kwa nini unazungumza mechi bora? Ni kwa sababu JKT waliuliza maswali magumu kwa nani?
Kwa Simba.
Kwa Simba. Sawa, lakini Simba amepambana na unaona ndio maana man of the match ni golikipa wa JKT, kwa sababu walipambana, waliziba njia. Lakini Dodoma Jiji ukiangalia ni mechi dhaifu, utafikiri mechi ya Bonanza. Kwa hiyo tunasema wamerejea kwenye ubora, useme wamerejea kwenye ubora, wapewe kipimo halisi, wapewe mechi za kipimo halisi. Mwisho wa siku unaona kama ni mechi ambayo wanakutana wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana kutolea mfano mechi ya Prison na Simba, mechi ya Prison na Yanga zina tofauti mkubwa, hazionyeshi kwamba ufundi uko wapi. Yaani inaonyesha kama mtu mmoja kaelekezwa kwa kutoa matokeo kwa mwenzake. Ndio maana nakuuliza Dodoma Jiji wanakipa mechi 10 hajapangwa, lakini unamwona Mecky Maxime anampanga anakwambia ubora wa Yanga, lakini muulize mechi na Simba tuko sawa, anatoa lugha za kijasiri, lugha za kishujaa, anaona kama anaenda kupambana. Na kweli anamuuliza maswali magumu sina, lakini maswali yale yanayoulizwa Simba ukuti kwa Young Africans. Walimuuliza maswali magumu Tabora na wamepata matokeo. Kwa mwisho wa siku akipata mechi compact ndio tutajua, kwa sababu leo hii tunasema kama ubora umerudi, tusubiri Mazembe anakuja mechi ya klabu bingwa, nadhani itatupa majibu na timu zingine zitakuja tutapata majibu. Lakini kwenye ligi naona watu wengi wanacheza kidhaifu, wanacheza mechi kama Bonanza. Siwezi kusema kwamba ni ubora umerudi, labda timu hizi zingine zinazopambana naye hazionyeshi ubora wake ambao unaotakiwa. Wakionyesha ubora nitaunga mkono useme kwamba labda wamerejea, lakini mimi bado sijaunga mkono kwamba wamerejea katika ubora. Naona ni mambo ambayo wanavuruga mechi, ndio maana tunaona matokeo kwa kuvuruga mechi na mnayo hapa nafasi Yanga inaonekana wamerudi kwenye ubora.
LAURENCE, safari sasa inayofuata ni pale Singida Liti, uwanja ambao wekundu wa Msimbazi Simba tarehe 28 watakuwa pale dhidi ya Singida Black Stars. Namna ambavyo unafahamu uwanja wa Liti, unawafahamu Singida Black Stars, nini ambacho unakitegemea kutoka kwao? Maswali yataendelea kuwa yale yale magumu kama ambayo umeulizwa na JKT, au kuna namna ambayo unaona Simba ikiendea ule mchezo unaweza ikawa ni rahisi kupata matokeo?
Yaani leo hii unapozungumzia ubora wa Simba mpaka amefika hapo ni kwamba sisi tumepewa maswali magumu. Na mimi nasema kwa timu hii mimi naunga mkono kwa sababu leo hii sisi ni kweli tunapata pressure muda mwingine matokeo yanapokuwa magumu mpaka dakika za mwisho. Lakini ni kama kwa sababu timu imeonekana kupambana, tunasahau kidogo kwa sababu lengo lilikuwa la Simba ni kutengeneza timu, kwamba hii timu pamoja na kupambana hivi inapata matokeo mwisho, sio kwamba lengo la kusema Simba ambayo imeshakuwa compact kwenye kuwepo. Kwa hiyo mimi naona mechi ya Singida mechi tafu kama unavyojua tena timu zote hizi nimeshatolea mfano. Japo mechi na Yanga ilikuwa tafu, lakini unamuona Uchebe kaondoka na maji. Ukitafakari kwa nini kaondoka na maji, inawezekana kashindwa yale ya Dodoma Jiji ambayo waliyaonyesha jana, kwa ameonyesha kwamba Black Star hawakufanya maelekezo, ndio mwisho wa siku Uchebe kaondoka, sababu ukipima namna alivyomuondoa Uchebe hupati jibu sahihi. Kwa namna labda maelekezo ambayo labda yeye mwenye timu Mfialo Mwigulu Nchemba waziri wa fedha hakuridhika na jambo hilo, na mara kaona Uchebe nipishe kwa sababu maelekezo yangu ufuate, kwamba nakulipa hela nikikuelekeza unisikilize. Kwa hiyo mwisho wa siku kamweka pembeni kwa namna, kwa hiyo unaona mechi itakuwa compact sababu maelekezo yake yeye anataka kufurahi kuona Simba inawekewa ugumu. Na mimi nasema kwa timu hii ya Badru imeulizwa maswali mengi. Unaona Mwarabu amekuja hapa SK Subscription kafeli pale mpaka karusha ngumi. Unaona mechi na Kagera, tuna mechi karibu misimu mingapi toka tumekutana na Kagera. Leo kushinda goli 5 Kaitaba. Aidha ni sare tumefungwa sisi au ushindi kiduchu sana, lakini umeenda kupiga goli 5, unaona ni timu ambayo iko tayari kupambana. Kocha mwenyewe anakuambia na watengeneza wachezaji kuto kukata tamaa mpaka dakika za mwisho, haishi mpaka ishe. Kwa maana ya neno ubaya ubwela, tunataka kwenda kuonyesha na Singida kwa sababu ndio hadithi waliobaki nayo watu, utadondosha huko utadondosha huko. Wanawaza kudondosha huko, mwisho wa siku mnyama anaendelea kuwa kileleni. Kwa hiyo ubaya ubwela tuliotangaza, hata Singida inaenda kumhesabu sisi kwanza tunapata hasira na wale wenye vinasaba na ndugu zetu wa upande wa pili. Wale wenye vinasaba na chula, wenye vinasaba na utopolo ndio tunadili nao sana. Yaani hao ndio nyakati mgumu. Tumemwatoa kumuonyesha Kagera, nafikiri naye Singida ajiandae kwenda kupokea dozi ya ubaya bora. Sisi tunapata hasira wenye vinasaba na hao jamaa kwa sababu wao ndio wanatumwa kutustopisha tuweze kukosa ubingwa. Safari hii tumezamilia ubaya. Yaani ubaya ubora tunamaanisha kwamba tunamaanisha kweli. Kwa hiyo Singida ajiandae, hatuendi kucheka na kima. Yeah.
Maliza na wanasimba Lunyasi, lipo na la kuambia Liti ndio eneo ambalo linafuata kwa hivi sasa.
Mimi niseme Simba ni klabu ambayo inapendwa na watu wengi. Kwa hiyo nafikiri pale Liti watu wakamwagika kutoka Dodoma, Tabora, kutoka Mwanza, tukaipendezesha Singida kwa sababu sisi kama tunavyosema tumeshaamua mechi zetu kwamba kila uwanja sisi tuko ugenini. Hata nafikiri sasa tunahesabu kama tuko ugenini. Sisi hatujawa na uwanja wa nyumbani. Maneno ambayo yanaweza kutoka kwa mashabiki, hasa ujumbe kwa viongozi wangu ili uwanja, kwa kweli naongea moyoni. Kama wako serious wajadili juu ya uwanja, kwa sababu ukiangalia matukio ya uwanja yanatuumiza sana. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaenda Singida, tunaenda kupambana, lakini lilo la msingi sasa hivi tumalize mwaka, lakini mwisho wa siku tukae na mpango wa kujenga uwanja wa kwetu. Kwa wakati tunaelekea Singida, nguvu moja ikatumike, ubaya ubora tukatangaze kwa nani. Nami namaliza niseme niwatakie heri ya mwaka mpya. Nafikiri huenda wengine hatutaonana. Nashukuru sana.
Bana, mimi nikushukuru sana LAURENCE, umemsikia vyema hapo kwa namna ambavyo tumeanza kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini tumemalizia kwa Young Africans na kuangazia mchezo utakaofuata tarehe 28 wakiwa wanaelekea ukingoni wa mwaka 2024 kupindua mwaka 2025. Mechi 15 wanakwenda kufunga duru la kwanza kabla watu hawajakwenda kwenye kombe la Mapinduzi na kurudi katika upande wa klabu bingwa Afrika. Yatakuwa vipi? Tutaendelea kuzitazama dakika 90 katika maeneo yote ya viwanja vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vinavyochezewa michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mimi sina la ziada kutokea hapa, niseme tu asalamu alaikum, nikutakie wakati mwema pamoja na sikukuu njema kwa wale ambao bado wanaendelea kufurahia na kufungua zawadi za msimu wa sikukuu. Hatuna tena la ziada, muwe na wakati mwema.